Na sasa nimerejea kwa ajili ya ile saa ya mwisho ya exclusive interview kabisa kutoka kwa mwimbaji wa muziki wa Injili hapa nchini Tanzania, lakini pia akiwa anatoka hapa hapa Mwanza, anaitwa PASCHAL KINI akiwa na kibao chake kipya kabisa hiki ambacho utakuja kusikia hapa baadaye, tukizungumzia zaidi, lakini pia na huduma yake kwa ujumla kuhusiana na uimbaji wa muziki wa Injili. Yeye anaona vipi, nini kinaendelea, na anaweza akatuambia nini cha zaidi na kipi ambacho anakifanya. Kitu ambacho mimi nimefurahia zaidi kutoka kwa mtumishi wa Mungu huyu ni kwa staili yake ambayo ameitumia kufikisha Injili. Keti hapo hapo utakuja kusikia vizuri katumia staili gani. Yamkini hujawahi kusikia staili hii, ni ya kipekee kabisa kutoka hapa hapa Mwanza. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Habari za uzima mtumishi?
Habari za uzima, namshukuru Yesu ni salama kabisa.
Ndio.
Ya,
Hapana, namshukuru Mungu tumekutana hapa kwenye Tukuza Time.
safi kabisa. Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kupata kibali hiki kwa kweli.
Ndio.
Ya,
Mimi nisi zungumze mengi, hebu ujitambulishe kwanza wewe mwenyewe binafsi.
ndio.
Inawezekana kuna baadhi ya herufi nilizikosea kosea, tupate kusikia jina lako kutoka kwako.
Ya, ni sawa kabisa. Jina langu mimi naitwa PASCHAL KINI. PASCHAL KINI ni hiyo tu ambayo inatamkwa kwa PASCHALKINI.
Okay.
Kwa hiyo kwa jina hilo hilo nafikiri sehemu yoyote mtu akinitafuta Instagram, Facebook, YouTube, kote huko napatikana kwa jina hilo hilo Kini.
PASCHAL KINI.
Eh.
Okay. Sawa bana. Hiyo ndio sauti ya kwake.
Ulikuwa uko sawa, ulikuwa uko sawa.
Niko sawa kabisa.
Yeah.
Haya bana. Hiyo ndio sauti ya kwake PASCHAL KINI kutoka hapa Mwanza. Amekwisha fika hapa tayari kwa ajili ya kukupa mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika huduma yake.
Sehemu mtu anapokwenda kukua, kutengeneza maisha yake hapa na pale, inakuwa pia ni eneo tofauti.
Ndio. Okay.
Ndio jinsi ambavyo mimi naweza nikazungumza hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Wimbo wako huu mpya ambao unaitwa Ukiwa na Yesu.
Ndio.
Mimi nimepata fursa ya kusikiliza,
Ndio.
nikashangazwa na hii style. Sasa kabla hatujazungumza kwa kina kuhusiana na kibao hiki, mimi ningependa sana msikilizaji naye akisikie kwanza.
Ndio. Sawa kabisa.
Ya, akisikie kwanza, na baadaye sasa kama pia naye ana mchango wowote, ana ushauri labda, ana mawazo ya kushauri ama anakupongeza, basi atapata nafasi baada ya kusikia kibao hiki.
Ndio. Sawa. Ndio.
Tukisikilize kwanza na tukirejea hapa basi tutakuwa na mengi ya kuzungumza na wewe Bwana Pascal. Msikilizaji, sikiliza kwa makini. Kama una jambo la kupongeza, kushauri, basi karibu ili mshauri ndugu yetu huyu ana ndoto za kufika mbali.
Amina.
Haya, kibao kinaitwa Ukiwa na Yesu. Hiki hapa.
Ukiwa na Yesu Baba utapata kila kitu. Ukiwa na Yesu mama utapata kila kitu. Ukiwa na Yesu kijana utapata tima njema. Yeye kwetu kimbilio na msaada uonekana tele. Ni jambo gani gumu la kumshinda Yesu? Nothing. Ni jambo gani gumu la kumshinda Yesu? Hakuna, hakuna, hakuna. Je, ni magonjwa kwake yote yalikwisha msalabani. Je, ni magonjwa kwake yote yalikwisha msalabani. Yeye aliyepooza, believe in Jesus, nawe atakuponya sasa, utakuwa mzima kiroho. Nawe atakuponya sasa, utakuwa mzima kimwili. Yeye kwetu kimbilio na msaada uonekanao tele. Jina la Yesu lina nguvu. Mwamini Yesu, mwamini Yesu. Ukiwa na Yesu Baba utapata kila kitu. Ukiwa na Yesu
Kuchanganya changanya, lakini naona sehemu ya reggae ndo naona kama vile
Huko ndo kwako huko.
Na kwa niko yeah.
Unajisikia vizuri zaidi ukitumia mahadhi haya.
Ndio.
Je, hapa sasa hii inakujaje? Huku tuseme watu unaweza ukamuuliza mtu historia yake namna gani ameanza huduma hii, ni kitu ambacho umekifanya tu ukubwani, umependa tu kufanya ukubwani ama kitu ambacho tangu ukiwa mtoto kabisa?
Yeah. Kwa upande wa mziki kama mziki, hiki kitu kimekuwepo tangia tu nikiwa mdogo.
Okay.
Nilikuwa napenda sana music. Kwa hiyo nje ya hapo, kwa sababu pia mazingira niliyokulia na nimezaliwa ni mazingira ambayo sio kwamba nimeukuta uokovu kwenye familia, no.
Ndio.
Yaani ni watu ambao tumekuwa kwenye familia ambazo hawamjui Yesu.
Okay.
Kwa hiyo ni familia ambayo haimjui Yesu, lakini kile kitu kimo ndani. Kwa hiyo sasa mziki wa haraka haraka unaopenda kuusikia unakwenda kusikiliza hii miziki ya secular, lakini imeenda ile hali sasa, mwisho wa siku nilivyokuja kumkabidhi Yesu maisha yangu.
Ndio. Okay. Ndio, ndio. Ilikuwa tarehe ngapi hiyo Bwana Pascal?
Kwa hiyo
Eh?
nimeokoka mwaka 2015 kwenye miezi ya mwanzoni mwanzoni, nafikiri kwenye wa pili au watatu.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda, huwa naikumbuka tu tarehe ambayo niliuzika utu wa kale nikaibuka kuwa mpya sasa, ambaye nikazaliwa upya.
Oh, yeah. Ukaibuka kuwa mpya. Okay.
Ilikuwa ni tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2015.
Tarehe 6 mwezi wa 6.
Ndio siku ambayo niliuzika utu wa kale nikaibuka kuwa mpya. Kwa hiyo sasa hiyo siku kwangu huwa ina historia kubwa sana, kwa sababu ndio siku ambayo sasa nikaanza sasa kuhesabiwa mtu mpya ndani ya Kristo Yesu.
Okay, yeah. Yeah.
Yeah.
Ilikuwaje sasa? Umetupa story hapo kidogo kuhusiana na familia yako kwamba umekulia katika familia isiyomjua Yesu.
Ndio.
Na baadaye ukakutana na huyu Yesu, ukaamua kumpa maisha yako na hatimaye sasa unaimba.
Ndio. Ndio.
Bado undugu haujaisha hapa. Naamini wako ndugu zako.
Yeah.
Ilikuwaje hapa? Wewe kwenda mbele, wao walikutizama vipi?
Nafikiri mtumishi wa Mungu tunatakiwa kuelewa tu kitu kimoja kwamba kwa habari ya mtu kuokoka, anapaswa mtu kuamua yeye kama yeye.
Ndio.
Na licha ya kuamua, Yesu yeye anasikiliza maamuzi ya mtu.
Ndio.
Na ndo maana mtu yeyote anayenisikiliza akiamua kumkabidhi Yesu maisha yake, tayari Yesu huwa anakuja kutembelea kwenye ile ile laini aliyoikubali. Kwa hiyo ndo atakutia nguvu, atakufanya uendelee mbele.
Okay.
Lakini licha ya hivyo, nikirudi kwenye swali lako, wapo ndugu zangu ambao wanaelewa hiki kinachoendelea, kwa sababu sio kwamba nimekaa kimya baada ya kupokea hii neema, sio kwamba nimenyamaza kimya, na sio kwamba basi imeshafika mwisho.
Ndio.
Bado naendelea kuzungumza nao, bado nitaendelea kuzungumza nao, japo kila unapozungumza mtu hapokei moja kwa moja, ila anaendelea kutafakari.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu mpaka sasa hivi mama yangu ameokoka.
Oh.
Namshukuru Yesu kwa sababu nilimuongoza sala ya toba mimi mwenyewe, amempokea Yesu na sasa hivi tunafurahia, japo ndo yeye aliyekuwa akinisisitiza wakati ule sijaokoka, alikuwa ananiambia, mwanangu, mjue Mungu, mshike Mungu.
Amina. Oh. Sawa sawa.
Anajaribu kukupa historia kidogo ya baba yake ambaye mimi ndo babu yangu. Yeye alikuwa ameokoka na pia alikuwa ni mwimbaji.
Ndio. Okay.
Alikuwa anaitwa John Mwakajinga, wazee wa Mbeya.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa alikuwa anajaribu kunipa jinsi mzee alivyokuwa anaenenda na alivyokuwa akizungumza nao. Ni sawa alikuwa hajaokoka, lakini yale aliyokuwa akizungumza nao mzee anayakumbuka, ndo ameweza kumpandikiza mpaka mwanae.
Ndio.
Nimeweza kushika na kushikilia, na mwisho wa siku sasa nimekuja kumwambia mama, niko kwenye safari ya wokovu, kwa hiyo na wewe nataka uingie, maana wewe ndio ulikuwa unanisisitiza nije kwa huyu Yesu.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Anaitwa Pascal Kini kutoka hapa Mwanza. Yuko hapa Inland FM Radio kwenye Tukuza Time ya siku ya leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2022, tukiwa tunazungumza vitu vingi hapa. Ndugu huyu ana ushuhuda wa kipekee sana. Wako watu ambao mpaka sasa hivi wanasikia wito wa kumtumikia Mungu, lakini akitizama background Babu zake, wajomba zake, mashangazi, watu wote, marafiki, anaona kabisa nikiwa tofauti nao, si mimi ndio nitaonekana kama vile akili zangu zimepotea kidogo.
Hapana.
Ndio.
Nafikiri huyo anayefikiria hivyo ni kwamba tu hajafikiria kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Lakini akifikiria kwa ukubwa zaidi kwamba maisha haya kila mtu yuko kwenye safari yake. Sasa ukizingatia kila mtu yuko kwenye safari yake, tuko kwenye gari moja lakini tuko kila mmoja anaenda sehemu yake.
Ndio. Ndio.
Mfano mzuri, mtu anayeenda Dar, wamepanda basi moja. Kila mtu anaenda kwao. Sasa kama kila mtu anaenda kwao, tuko ndani ya gari moja.
Naam.
Namaanisha nini? Kwamba tuko kwenye safari hii ya huu ulimwengu. Swala la kumwamini Yesu unapaswa kuamua wewe mwenyewe ndani. Na ukiamua, si kwamba wale watu ndio umegombana nao ambao hawajamjua Yesu, sio kwamba ndio umetengana nao, bali ndo nafasi kubwa wanapaswa kuiona kwako.
Ndio.
Yaani wakikuangalia wewe, wasikuone wewe, wamuone Yesu ndani.
Ndio. Naam.
Wakimuona Yesu ndani, hiyo haihitaji nguvu kubwa sana kwa habari ya kuwashawishi wamjue Yesu, kwa sababu Yesu wetu aliye hai alikuja kuutambulisha upendo wa kimungu unaoitwa upendo wa agape.
Ndio. Amina. Amina.
Kwa hiyo sasa huo upendo aliokuja kuutambulisha ndio tunapaswa kuuonyesha ili wale watu wavutwe na ule upendo.
Okay.
Basi, na si vingine.
Sawa sawa. Nakumbuka pia hata Yesu kuna wakati alifatwa na ndugu mmoja akamwambia, mama na ndugu zako wako pale nje. Akawaambia, bana, mama na ndugu zangu ni wale wanaosikia neno la Mungu na kulifuata.
Ndio.
Sasa hiyo na yenyewe ni kujifunza kitu hapo.
Ya, ni kweli.
Lakini baada ya yote nikupongeze sana na ushuhuda wako huo. Naamini pia wewe umekuwa chachu na hata mama naye amemfuata Yesu Kristo. Naamini na wengine wakishaona hivyo, basi wataanza kuona ule upendo wa kweli wa muumbaji wa mbingu na nchi na Mungu mwenyewe na Yesu ambaye ni mwana wake kutuokoa sisi, na kutokana na hilo basi wataendelea kubadilika na kumkiri huyu Yesu Mwokozi.
Amina. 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 Amina.
Nikirejea hapa tutazungumza vitu vingi kuhusiana na sasa muziki wako na huduma hii kwa ujumla, wapi inaelekea, wapi imetoka, nini jitihada zako ambazo unafanya mpaka hivi sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba muziki huu unazidi kwenda mbali zaidi kwa ajili ya kuwafikia watu wengi zaidi. Silas, niko na PASCHAL KINI kutoka hapo Mwanza, mwimbaji wa muziki wa Injili ambaye anamtumikia Mungu kupitia sauti yake. Kijana huyo ambaye yeye aliamua kumpa Yesu maisha yake na baadaye kujikita katika uimbaji, na sasa kwa mwenendo wa maisha yake akajikuta hata mzazi wake pia amemuona Yesu. Kwa hiyo tunazungumza vitu vingi hapa, ikiwemo pia historia kidogo tu katudokeza, na sasa yako mengine mengi ambayo ni muda mwafaka wa yeye kutueleza, hasa hasa kabisa katika kazi hii ya kumtumikia Mungu kupitia Injili. PASCHAL KINI.
Naam, mtu wa Mungu.
Naam, ukisikia mtu anaitwa mwimbaji wa Injili, muziki wa Injili, haraka haraka unakuwa unatarajia kumwona mtu wa namna gani?
Ndio. Ndio. Nikisikia mtu anaitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, kitu cha kwanza cha haraka haraka ninamuona mhubiri wa Injili, anamhubiri Kristo, anayehubiri matendo makuu ya Yesu na anamtangaza Yesu kwa ukubwa alionao na kwa namna jinsi ambavyo amepata nafasi ya kufanya hivyo.
Okay. Okay.
Nikisikia mwimbaji wa nyimbo za Injili na
Kwa unatarajia kumwona mtu
mtu ambaye anamtangaza Kristo na anatangaza matendo yake makuu, anazizungumza habari zake kwa ukubwa wa namna ile ambayo Mungu amemwezesha, kwa sababu Mungu wetu ukubwa wake yani hauna mwisho namna ya kuuelezea.
ndio anamtangaza Kristo. Okay, sawa kabisa. Ndio. Ndio. Kumtangaza Kristo katika yapi? Katika yale maneno ambayo anaweka kwenye muziki, ama hapo nazungumziaje hapa PASCHAL?
Kumtangaza Kristo, ndio maana akasema kwamba mwimbaji wa nyimbo za Injili ni kama mhubiri tu anayehubiri, anamtangaza Kristo kwa sababu neno liko wazi kwamba tuenende Tukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Kwa hiyo mtu anapoitwa mwimbaji wa nyimbo za Injili ni kwamba ni kama mchungaji alivyosimama pale madhabahuni kwa ajili ya kuhubiri neno.
Okay.
Sasa mwimbaji yeye kila anachokifanya, kwa sababu pia kitu kinachopenya kwa haraka zaidi ni mziki.
Okay.
Kwa hiyo mtu anapohubiri Injili kwa njia ya uimbaji inamfikia haraka zaidi mtu kuliko mahubiri.
Ndio. Okay.
Mahubiri mtu anaweza akasikiliza sehemu na sehemu, lakini mziki, hata kama wewe uko sehemu ambayo imebanana sana huwezi kusikia Injili, lakini utasikia Injili kwa njia ya uimbaji.
Oh yeah.
Ndo mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Okay. Sawa sawa. Tusemeje hapa sasa kwenye kazi hii ya muziki wa Injili? Tukasema ni huduma yenye biashara ndani yake ama biashara yenye huduma ndani yake? Wewe hapo unaweza kufafanua vipi?
Mimi namna ya kufafanua naweza nikasema hii ni kama huduma. Lakini sasa kwa sababu huduma nayo kama neno la Mungu lilivyosema kwamba watakwenda vipi wasipopelekwa.
Ndio.
Ina maana wanapelekwa na kina nani? Zipo gharama ambazo zinatumika ili wale watu waende kwa habari ya kuihubiri Injili.
Ndio.
Kwa hiyo hata hii pia ni huduma, lakini ndani yake zimo gharama ambazo zinafanya Injili ifike.
Oh. Okay, sasa hapo sijakuelewa vizuri Bwana Pascal. Ndiyo, ziko gharama.
Ndio.
Na unasema ni huduma. Sasa tunafanyaje hapa? Tunaishia tu kugharamika ama inakuwaje?
Kiuhalisia tunaifanya kazi ya Mungu.
Okay.
Na kama tunaifanya kazi ya Mungu tunaifanya kama huduma.
Oh.
Tunaifanya kama huduma.
Lakini ina faida.
Sidhani kama kuna faida.
Si bwana we.
Faida ipo, faida ipo, faida ipo.
Watu
Unapokilimiwa na Mungu, unapobarikiwa na Mungu, tayari hiyo ni faida.
Ndio. Ndio.
Mungu, yani unapojikita kumtumikia Mungu, Mungu naye kuna vitu anavifanya kwenye maisha yako.
Okay.
Ya, tayari hiyo ni faida.
Sawa bana. Umezungumza kwamba mtu anamtumikia Mungu kwa nyimbo za Injili. Tumeanza kuona sasa hivi hususan na waimbaji binafsi
Ndio.
umezungumza amtangaze Kristo. Unajua tunapokuwa tunasema kutangaza Kristo, yamkini hata katika muonekano.
Yes, yes.
Sasa kumekuwa na hii mwimbaji wa muziki wa Injili kijana kabisa huyu kavaa vipuli, aidha ana nini zile za masikioni zile za wadada,
Heleni, heleni.
na tunamwona kwenye video.
Ndio.
Huyo unaizungumziaje hii? Ukiona hiyo hapo unakuwa una
Mimi labda tu nizungumze kitu kimoja kwamba nimeona kwenye mataifa ya wengine, kwenye mataifa ya wenzetu wanafanya hivyo, lakini kwa hapa kwetu hapa Tanzania sijaona, kwa sababu sasa sijaona hapa kwetu.
Hawezi ku
Ni ngumu sana kuzungumzia, lakini ndio hivyo.
Aya bana. Nikiwa sijaendelea na swali jingine hapa Bwana Pascal.
Ndio.
Kuna ndugu mmoja hapa amesema yupo vizuri huyo Pascal, mimi namwambia tu jitahidi ila asikate tamaa.
Asante sana.
Ndugu huyu mwingine anasema nimependa wimbo wa Pascal, Mungu ambariki sana kwa kibao hicho. Aya, mwingine hapa anasema kwa kweli kijana anajitahidi, nimependa pia ushuhuda wake, Mungu amemsaidia sana. Haya, wote hawataji majina yao. Huyu anasema vijana wenye nguvu wakimtumikia Mungu wanafanya vitu vya ukweli. Mungu ambariki sana. Haya bana.
Amina, amina.
SMS ni nyingi kweli kweli.
Yeah.
Tukiwa tunaelekea tamati hapa Bwana Pascal, dira yako ni nini sasa katika kumtumikia Mungu kupitia Injili?
Ndio. Dira yangu kubwa kabisa ni kiu yangu na hamu yangu ni kwamba Yesu atukuzwe kwenye maisha yangu kwa hiki ambacho amenipa kukifanya, kwa sababu hiki nilichopewa kukifanya bila kujali wala kuangalia, kuna hesabu zake ambazo nitakiwa nije nikitolee.
Okay. Naam. Yeah.
Kwa hiyo lengo langu kubwa kabisa na dira yangu kubwa, Yesu ajitukuze kwenye hii huduma ambayo amenipa ya uimbaji, kuihubiri Injili kwa njia ya uimbaji.
Ndio. Ndio.
Lengo langu kubwa kabisa, natamani sana Yesu aendelee kujitukuza.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mpaka sasa hivi unazo nyimbo ngapi na zinapatikana vipi? Lakini pia wewe mwenyewe unapatikana wapi, Bwana Pascal?
Nyimbo nilizonazo nafikiri sasa hivi zilizoko YouTube ambazo tayari ziko YouTube ambazo kila mtu anaweza kuzifikia, nafikiri zinafika 6 kama sikosei.
Oh.
Zinafika 6.
Okay.
Bado sasa hizi zingine ambazo bado hazijatoka. Nafikiri kwa wakati wake zitatoka.
Ndio.
Na pia kitu kingine, sehemu ninakopatikana mimi niko Mwanza. Ya, mimi niko Mwanza, na namna ya kunipata mtu aende tu moja kwa moja Facebook, jina ni hilo hilo Pascal Kini, yani PASCHAL Kini, yani KINI.
Okay. Yeah, okay.
Ananipata huko kote YouTube, Facebook, Instagram, Twitter. Pote huko napatikana kwa jina hilo hilo moja. Huko sasa akinipata ndo tutaweza
Okay, sawa.
kufanya vitu vingine.
Kwa sekunde moja, ungependa kuona mziki wa Injili hapa Mwanza unafika viwango gani?
Kiukweli ninapenda sana au ningependa kuona mziki wa Injili Mwanza ukienda mbali zaidi.
Okay.
Ukienda mbali zaidi kwa namna gani? Ukienda mbali kwa lengo la kumuinua Kristo Yesu. Sio kwamba watu hawamuinui Yesu, no, wanamuinua Yesu, lakini kuona kwa viwango vya juu.
Ndio.
Kwamba mwimbaji anaposimama kumuhubiri huyu Yesu Kristo aliyetenda maajabu miaka ile iliyopita, akajidhihirishe na kufanya, hakika kila mtu akaseme Yesu yupo